Mara nyingi utawaona wametimua mbio huku wamebeba bidhaa mbalimbali wanazouza. Huwa ni kama mchezo wa paka na panya kati ya wachuuzi na askari wa serikali ya kaunti ya Nairobi. Baadhi ya wachuuzi hata hivyo wanasema hufanyiwa vitendo vya kikatili na askari hao, na umefika wakati hatua za kisheria zichukuliwe.
City Council ikikushika ikikuingiza kwa hiyo gari yao, hasa sasa wanawake wanatushika, wanatufua nguo, wanatutoa simu, wanatutoa pesa. Haya, kuna mwanamke anakuwa kwa hiyo gari ya 161. Akikushika ukiwa mwanamke anakutoa pesa na simu na
Kesi zimekuwa mingi sana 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 hizi za kudungwa na visu. Kama last week Saturday wawili walidungwa. In a week watano ndio wamedungwa na visu, na wakishadungwa wanaenda wanatupwa kwa vichochoro.
Tulikutana na baadhi yao, wana majeraha kwenye viungo mbalimbali vya mwili, majeraha wanayosema walipata kutokana na ukatili wa askari hao. Wanadai waliumizwa kwa kudungwa visu na pia kwa kudungwa kwa kutumia vigae vya chupa. Kwa sasa wako katika harakati za kuhakikisha sheria inafuata mkondo wa haki.
Huyu mwenzangu alikuwa ameshika 500 na mkono. Wakati walimuitisha, yeye alisema hana pesa ingine, hana hata bus fare, akakataa na hiyo pesa yake. Mmoja wao ndio alikuja na mti akamugonga mkono akaachilia ile pesa.
Kila mara tukiingia kazi, wanakuja wanaturushia mashupa, wakikushika wanakudungadunga na visu, tena wanakupola, wanakuachilia.
Shirika la IMLU linalowashughulikia waathiriwa wa mateso na maovu mengine kwa sasa linashughulikia visa 25 vya aina hii. Baada ya kufanya utafiti wao mwaka jana, shirika hili lilimwandikia barua gavana wa Nairobi Dr. Evans Kidero likitaka uchunguzi kufanywa kukomesha ukatili wa askari wanaodaiwa kuwahangaisha wachuuzi.
Hiyo research ambayo tunazungumzia, county government ya Nairobi iko nayo. Kwa hivyo wanajua masuala na masaibu ya wachuuzi wanaopitia.
Yaonekana hakuna hatua iliyochukuliwa, kwani wachuuzi wanadai bado wanateswa. Ngoma huvuta kamba upande wake. Japo serikali ya kaunti ya Nairobi imewataja kuwa wakiukaji wakuu wa sheria, wachuuzi kwa upande mwingine wamelalama kwa muda mrefu wamekuwa waathiriwa wa dhuluma na unyanyasaji. Patrick Njendi, Citizen Nipashe.